Jini ni amini, malaika si wanawake wala malaika si wanamume. Malaika ni viumbe ambao hawana jinsia na hawana matamanio. Sasa majini ni viumbe ambao wameumbwa kutokana na ndimi za moto. Unaona moto unapowaka, unaona zile ncha za juu za moto zile, ile ncha ya juu ya mawimbi ya moto ile ndo imetumika kuwaumbia majini. Kwa hiyo majini kiasili wameumbwa kwa moto, asili yao ni moto. Wanadamu wameumbwa kwa udongo, asili yao ni udongo. Tofauti ya majini na binadamu ya kwanza ni hiyo. Majini wameumbwa kwa moto, binadamu wameumbwa kwa udongo. Sasa ndimi ya moto ni upepo, na upepo una asili. Ukizunguka sana hauonekani, ukijituliza unaweza kuonekana. Na ndio maana moto unaweza kuuona kwa sababu ni upepo ulio, ni hewa iliyojituliza, lakini inaweza kwenda spidi na usiione kabisa. Ndio maana jini anakuwa na sifa ya kuonekana au kutokuonekana. Jini anaweza kuwa na sifa hizo zote mbili. Jini ni kama binadamu walivyoumbwa. Alianza kuumbwa jini wa kiume mkubwa, mkuu wa majini, ambaye ndio baba wa majini wote kama alivyoumbwa Adam. Alafu Mwenyezi Mungu akamwambia yule jini, tamani chochote kutoka kwangu nitakupa. Yaani jini akatakiwa atamani chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa atampa, kabla hajamtawadha katika dunia na dunia hii kuweza kuimiliki. Jini aliomba vitu vitatu. Kitu cha kwanza jini alichokiomba, aliomba apewe umri mrefu, yani asife mapema. Kwa hiyo alimpa nafasi ya kumuomba umri mrefu na Mwenyezi Mungu alikubali hiyo dua, akampa umri mrefu ili asife mapema. Hilo la kwanza. Kitu la pili alichoomba jini, aliomba aweze kubadili umbile, yani awe na uwezo wa kubadili umbile kutoka katika umbile lake la asili na kwenda katika umbile lisilokuwa la asili. Kwa hiyo yeye akawa na uwezo wa kuwa na umbile la kubadilika badilika. Kwa hiyo anaweza kuishi muda mrefu, lakini pia anaweza kubadilika. Na Mwenyezi Mungu akamruhusu kubadili umbile, akampa fursa abadili umbile lake la asili kwenda katika umbile la viumbe wanaotambaa, wanaotembea au wanaoruka. Ndio maana jini anaweza kuja kwa sura ya ndege, anaweza kuja kwa sura ya nyoka au mbwa, anaweza kuja kwa sura ya mnyama, na anaweza kuja kwa sura ya binadamu, na anaweza kuja kwa sura ya ndege au mdudu, nyoka kama tandu, nge na kadhalika. Jini anaweza kuja katika sura hizo kwa sababu ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa katika sura hizo. Alafu majini hao hao wakaomba jambo la tatu, wakaomba wasionekane kwa macho ya viumbe wenye nyama, wakiwe katika umbile lao la kijini. Yaani katika lile umbile asili la moto waliloumbiwa, wakamwomba Mwenyezi Mungu macho ya viumbe vyenye nyama yasiwaone. Kwa hiyo jini haonekani katika umbo la macho ya kibinadamu lenye nyama, katika umbo lake la kijini huwezi kumuona isipokuwa kwa taaluma maalum au watu maalum waliokadiriwa na Mwenyezi Mungu ndo anaweza kumuona jini wakati mwingine kwa umbo lake. Lakini mara nyingi jini anakuja katika sura ya viumbe ambavyo wewe ni rahisi kuviona na kutokuviogopa kwa haraka kuliko kuja katika umbile lake, kwa sababu jini anatisha sana. Kwa hiyo ndio hatua ya pili au mambo matatu ambayo jini aliyaomba. Lakini baada ya hayo pia majini wakapewa fursa ya kuishi duniani na kuitawala dunia. Na majini walikuwa katika makundi mawili, kuna wanaoasi na kuna wanaotii. Kuna ambao waliteremshiwa sheria za Mwenyezi Mungu akatii, na kuna ambao waliteremshiwa sheria za Mwenyezi Mungu akaasi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na hatukumtuma mtume yoyote kabla yako ewe Muhammad, ila tulimtuma mtume mwanamume katika majini au mwanamume katika binadamu. Kwa hiyo majini wako mitume na manabii wa kijini walioteremka kwa majini kwa lengo la kuwaasa, kuwafundisha na kuwaelimisha Mungu anataka nini na anakataza nini. Lengo la kushushwa mitume ni ile ile, kuwaamrisha kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuacha upotovu. Ndio kusema majini wako wanaoasi na wako wanaotii, Mwenyezi Mungu aliwaumba hivyo. Na wapo wanaotii wanamwabudu Mungu na wapo wanaoasi wanaomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majini wameumbwa katika utaratibu huo. Kwa hiyo wako majini watakwenda motoni na wako majini watakwenda peponi. Wako majini watarithi mbingu uzima wa milele Wako majini watakwenda motoni kwa sababu wale wanaoasi Mungu atawaadhibu, na wale wanaotii wataenda katika janna, wataenda kuridhishwa kwa yale mema waliomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kawaida majini wanaishi hivyo, na majini maisha yao ya kila siku ni kama unavyoona maisha ya binadamu. Kuna mafundi, waandishi wa habari kama wewe, mainjinia. Wako waandishi wa habari majini, wako mainjinia, wako madereva, wako mapairoti, wako maraisi, wako wafanyabiashara, wako waganga, wako vibaka, wako machoko. Majini wapo. Yaani kila kada unayoiona duniani majini na wao wapo hivyo hivyo. Kila unavyoona binadamu wanaishi, majini wako hivyo hivyo. Wako mainjinia, tena mainjinia wa kijini wana elimu kubwa kuliko mainjinia wa kibinadamu. Kwa sababu sana, tena wana elimu kubwa kuliko hata binadamu.
Kuna majini wanaosoma
Ghorofa inayojengwa na jini mwanadamu hajengi hata kwa bahati mbaya. Ukitaka kujua, wale waliowahi kupelekwa kwenye miji ya kijini katika ndoto ndo wameona makubwa yaliyopo katika miji ya kijini. Unaweza kwenda kwenye mji wa kijini ukakuta jengo lina ghorofa 600. Si hatuja duniani hatujawahi kujenga nyumba ina ghorofa 600. Ipo hiyo nyumba? Yaani 100, 110 ndio mwisho. Yaani mpaka sasa tuna 100 mpaka labda 130 kama ipo ndefu ya hivyo. Lakini nyingi ni kuanzia 100 kuja chini. Sasa wale wanaweza kujenga mpaka ghorofa 600. Na kwa sababu maisha yao ni ya kuruka, hana haja ya lifti, anaweza kuruka tu akapanda juu na maisha akaenda. Kwa hiyo majini wako hivyo, ni wasomi na wanaishi maisha haya ya dunia. Ni waasi wanaoishi haya maisha ya dunia, ni wacha Mungu wanaoishi haya maisha ya dunia. Hivyo vibaka, wahuni, wezi, majambazi, wazinifu, yani wako kazi yao kuzini tu. Yani wao kila siku akitoka mtaani kutafuta mademu tu. Akikosa demu wa kijini atafuta demu wa kibinadamu. Wako hivyo. Wako machangudoa kazi yao kujiuza tu. Akikosa mwanamume wa kijini atafuta mwanamume wa kibinadamu anakwenda kujiuza kwake. Hata bure yuko tayari ili mradi tu apate mwanamume. Majini wako hivyo.
Okay. Tunaonaga majini kwenye watu wengi wanavyotaja majini, kuna majini wanatajwa majina. Hii jini Subiani, huyu jini fulani, yani wanatajwa kabisa, sijui jini la jini kivuruge, yani watu wanataja hivyo. Ni kweli majini yana majina?
Mara nyingi majina yao yanatokana ima na sifa zao au na koo zao. Kwa sababu majini wanaishi katika koo. Koo namaanisha ukoo, kama vile binadamu si tuna koo zetu. Hizi koo za Wajaluo, makabila yale. Hizi koo za Wasukuma, na majini wanaishi katika koo hizo. Kwa hiyo kuna koo ya Subiani, kuna koo ya Jabari, kuna koo za kina Maimuna, Ummu Kurthumu, Ummu Maimuna na mengine mengi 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 katika koo za majini. Na majini wako koo 666.
Jini.
Koo hizo ziko 666. Koo tu za majini duniani ziko 660.
Okay. Kuna jini mbaya anaonekanaga kama ni mbaya sana, watu wanasema mtu akipata ajali chooni kupona kwake huwa inakuwa ni ngumu. Labda kuna majini ya aina gani ambayo wanakuwepo huko?
Chooni kuna majini waasi. Majini ambao wanapenda kutia maradhi katika miili ya watu. Majini ambao wanapenda kutia maradhi na vilema katika miili ya watu au kuua kabisa. Majini hawa mara nyingi wanakaa chooni. Unapokuwa unaingia kuelekea chooni, hawa majini anaweza kuwa yeye ndo anatoka, kwa mkakutana mlangoni. Kwa hiyo kwa sababu mkikutana mlangoni akikusukuma lazima wewe uanguke, kwa sababu yeye atakuwa na nguvu kuliko wewe. Sasa kwenye kuingia chooni, ndo maana katika sheria ya dini ya Kiislamu au mafunzo ya dini ya Kiislamu tukafundishwa dua ya kuingilia chooni na mguu unaopasiwa kuingilia, unaopaswa nao kuingilia chooni. Ukiingia chooni unatakiwa uingie na mguu wa kushoto. Ukitoka chooni unatakiwa utoke na mguu wa kulia. Unaona tofauti yake? Kuingia unaingia na wa kushoto, kutoka unatoka na wa kulia. Kwa nini? Kawaida mwanadamu akiwa katika step, akitangulia mguu wa kushoto, akipata mshtuko lazima aangukie nyuma. Yaani ukiwa unatembea, hata wewe kama unatembea barabarani ukapata kizunguzungu ghafla barabarani, lakini katika movement yako mguu wa kulia umeutangulia mguu wa kushoto, utaangukia mbele. Katika movement yako mguu wa kushoto ukiutangulia mguu wa kulia, hata kama ni inchi 6, uko hapa tu, lazima utaangukia nyuma. Umeeleweka sawa sawa? Huwezi kuangukia mbele. Sasa Sheria au mafundisho ya dini ya Kiislamu ipotaka mwanadamu akiingia chooni atangulize mguu wa kushoto. In case anakutana na jini katika kizingiti cha mlango wa choo wakati anaingia, akipata mshtuko ataangukia nyuma, maanake ataangukia nje ya choo. Na akiangukia, akiutanguliza mguu wa kulia akapata stroke ghafla, ataangukia mbele, maanake ataangukia ndani ya choo. Kwa hiyo wakati wa kutoka, kama atakuwa anatanguliza mguu wa kulia, akipata stroke yoyote ataangukia mbele, kwa sababu mguu wa kulia ndio umefanya nini? Umetangulia, kwa ataangukia nje ya choo tena. Kwa hiyo wakati wa kuingia ataangukia nje na wakati wa kutoka ataangukia nje. Lengo la msingi ni kumsaidia mwanadamu asije akaangukia ndani ya choo, kwa sababu wale majini wanakuwaga wawili, jike na dume. Kwa wakati mmoja anatoka, wakati unagusana naye na yule jini, wewe unaweza kumjeruhi. Ukiangukia ndani, yule aliyopo ndani anakukandamiza, kwa hiyo huwezi kupona, utakufa tu. Ni bora uangukie nje, ni rahisi, kwa sababu kile kwao ni nyumba yao, wanakuwa pale muda wote, wanaishi pale muda wote. Kwa hiyo haya ni majini yenye tabia ya kuharibu maisha ya watu kwa kutia maradhi au kilema au kifo kabisa. Yaani wanatamani kuua ukiwa chooni, na wanaamini kwa kufa huko utakosa shahada na ukifa huko utakwenda motoni.
Labda shida sasa ya majini huwa ni nini katika kutaka kuwadhuru binadamu? Kwa sababu sisi binadamu sioni kama kwamba tuna nia ya kuwadhuru majini. Kwa nini wao wanakuwaga na nia ya kutudhuru sisi?
Kwa sababu sisi ndio tumeanzisha kuwadhuru. Sisi wanadamu ndio tumeanzisha kuwadhuru majini, wala sio majini wameanzisha kutudhuru sisi. Japokuwa tumekuwa na uadui wa asili ule unaotokana na jini mkubwa Ibilisi, ambaye alikugombana na Hawa na Adam kwa sababu ya kunyang'anywa utawala. Kwa sababu majini si walianza kuitawala dunia, kisha Mungu akawagharikisha, ndo akawaleta binadamu wakaja kutawala kwa watawala wa kundi la pili. Unajua dunia ilipoumbwa kwanza, aliyeikuta iko katika ile hali ya ubichi, ujana, alikuwa ni jini. Majini ndo aliishi hapa duniani. Walifanya makubwa sana hapa katika dunia. Walijenga majumba hapa, walifanya biashara hapa, waliua watu hapa, walikula riba hapa, walifanya dhuluma za namna mbalimbali. Wako pia wacha Mungu. Makosa yalipozidi kwa majini, Mungu akawagharikisha. Wacha Mungu na wema wote akawagharikisha. Alafu hesabu atawalipa kiyama, nani aende motoni, nani aende peponi. Mtoto wa jini katika wale akanusulika. Malaika walipokuja kuiona dunia imegharikishwa, wakamkuta mtoto wa jini amekaa peke yake, hana pa kwenda, wakamuokota, kisha wakamwambia Mungu, huyu hana kosa, tunaomba tumlee. Mungu akawaruhusu. Yule kitoto kikalelewa na malaika, kikakua pamoja, kikakua mikononi mwa malaika, kikaishi nao kwa muda mrefu, kikawa kicha Mungu sana, kikafanya ibada sana. Lakini kawaida ya maji haiachi kurudia asili yake. Maji yachemsha hata miaka 100, ukiacha masaa mawili tu yatarudi kuwa yamepoa vile vile. Sababu kanuni ya maji huwa yaache asili yake. Hata iwe mto wa maji ya chemchem ambao ukitia mahindi pale yanaiva, ukitia muhogo pale unaiva, ukiyachota ukiyaweka nje ya eneo la mto, dakika zake 15 20 yashaanza kupoa, nusu saa unakunywa maji ya baridi. Ukiweka kwenye friji ndio unasahau kabisa kama yalikuwa ya moto. Maji hayawezi kuacha asili yake. Huyo Azazil ambaye ndio Ibilisi aliyekuwa kitoto cha kijini, aliposikia kuumbwa kwa Adam, akatakabali, akajivuna, akachukia. Kwa nini Adamu aumbwe? Huyu atakuja kuwa mtawala wa dunia. Akamchukia, akaamua kumjengea chuki. Kwa sababu Adamu alipoumbwa katika umbile lake la binadamu katika udongo, alikaa miaka 40, na jini alikuwa anatembea katika ile eneo, anamshika, anamsukuma, anaingia puani, anaingia miguuni, anamzunguka. Siku alipoambiwa malaika wamsujudie kwa maana ya kumtaadhimisha, kumpa hadhi na taadhima, Ibilisi akasema mimi sifanyi huo ujinga. Yaani kama nyinyi mnaenda kusujudu sujudi, mimi siwezi kumwadhimisha kiumbe ambaye muda wote nimekuwa nikimchezea usiku na mchana, namfanya ninavyotaka, alafu yawe ya bora kuliko mimi. Akajenga chuki, akajenga ugomvi, akajenga hasira, akajenga kuchukia, ikaleta madhara makubwa sana. Ikatokea sasa jini akawa adui mkubwa wa binadamu katika maisha. Adui mkubwa wa binadamu akawa jini. Kwa hiyo majini wakawa na hasira na binadamu na wakaanza ugomvi wa asili tangu wakati ule. Kwa hiyo majini asili yao ya kwanza ya ugomvi ni kule katika kuitawala dunia. Lakini ya pili, baada ya majini kugharikishwa Ilipokuja mvua ya mawe na kuwaua majini karibu wote, walipokufa wazuri na wabaya katika gharika wote, wengi wao walipokufa, wachache waliobakia hai walikimbilia maeneo manne. Kundi la kwanza lilikimbilia msituni, kundi la pili lilikimbilia chini ya maji, kundi la tatu lilikimbilia chini ya milima, na kundi la nne likazagaa katika eneo la dunia, ndio akiwemo hicho kitoto cha Ibilisi katika majini. Tendo hili likapelekea majini kuwa na maskani yao. Maisha yakawa hivyo. Binadamu alivyozidi kukua na teknolojia kuongezeka, yale maeneo ambayo majini wanayaishi, binadamu wanataka kuchukua vitu vya thamani ili kuendesha mafanikio na maisha yao. Ndio mwanadamu akaanza kuchimba madini. Ili achimbe lazima akavunje mwamba. Akivunja mwamba anavunja nyumba ya jini. Akivunja nyumba ya jini ugomvi unaanza. Majini wanajiuliza, huyu aliyekuja kutuvunjia huko nani? Mwisho anamuona binadamu nguru mbili na miguu yake anapita, na wao wanaamua kutengeneza jeshi kurudisha kisasi. Kwa sababu wakati unavunja mwamba unaua watoto wa majini, wakati unavunja mwamba chini unawasumbua majini wenye mimba, unawaua wazee wa majini, unaleta athari nyingi kwa majini waliopo juu. Na wao wakaamua kutengeneza timu kuja kuleta ukorofi na ghasia kwa binadamu. Ndio akaanza kuwaingia watoto wetu, wake zetu na sisi wenyewe ili kutuharibia maisha. Lakini vivyo hivyo majini walikuwa wanaishi kwenye bahari chini kule. Sisi ndio tunakwenda kuvua na mashine kubwa, yale minyavu mikubwa inayochukua samaki kule chini na kuwavua, ile minyavu inakwenda kuvunja nyumba za majini. Zile mashine zinazokwenda kuishi chini kuchukua nyavu zinavunja nyumba za majini. Nini kinachotokea? Majini wanaendelea kuwa na hasira, wanaendelea kuchukia, wanaona nyumba zao zinaharibika, watoto wao wanatawanyika, wanakosa pa kukaa, wazee wao wanakufa kutokana na hiyo shida, wanajenga chuki, wanakuja kuleta uvamizi na kurudisha mapigo ama kurudisha kisasi. Lakini wako majini wanaishi kwenye misitu mikubwa. Sisi tunataka misitu kukata mbao, na majini ile misitu ni ya kwao, na ndio maana kuna wakati mwingine iko baadhi ya miti majini wanagoma isikatike, kwa sababu ukikata wao hawawezi. Yaani ukibomoa wao wanajenga, ukibomoa nyumba wao wanajenga. Unakuta mtu ana mashine linakwenda na cheni kabisa, cheni saw, kata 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 kata, mti unaanguka, mashine ikitoka tu mti unarudi tena. Hujawahi kuona hilo tukio? Hujawahi kuona hilo tukio? Yaani umeanguka alafu watu mtu unarudi tena unasimama. Yaani nyinyi mnauangusha mti, wao wanajua ukikauka ule mti wamekosa nyumba. Na pale chini ndo makazi yao, wanaunyanyua tena wanauunganisha. Msituvunjie nyumba, nyinyi mnaamua kuvunja tu. Madhali mnataka barabara, hamjui madhara ya viumbe majini wanayoyapata. Wanajenga chuki. Kwa hiyo hizi ndio chuki za asili zinazosababishwa baina ya binadamu na majini katika maisha yetu.
Sasa tuongelee kuhusiana na labda sasa kujilinda na majini. Na kwa sababu nasikia tarehe 21 mwezi wa 6 kutakuwa kuna dua hiyo itafanyika pamoja na itakuwa ni bure, lakini tuongelee kwa kawaida kujilinda na majini. Mimi najilinda vipi jini asinisogelee?
Ziko njia nyingi za kujilinda na majini. Ya kwanza ni dua, kuomba sana dua. Neno hili a'udhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. A'udhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Au najilinda a'udhu billahi minashaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyetengwa na mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Au najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kusema maneno hayo ima kwa Kiarabu au kwa Kiswahili. Hiyo kwanza ni kujilinda au kujikinga na majini. Ya pili ni kukaa na udhu muda mrefu, yani kuwa tohara, kuwa msafi muda mwingi, kuwa na udhu muda mwingi, kuoga, wakisha ukifanya mapenzi uoge, alafu ukimaliza kuoga uchukue udhu, muda mwingi uwe msafi. Kuwa msafi pia kuna kuzuia kukaa mbali na majini na majini wasikuingie. Lakini cha tatu ni kupakaa dawa zinazowafanya majini wanaziogopa na kuzichukia. Na majini tunaozungumza hapa ni majini wachafu, majini waovu. Hawa ndio wenye madhara makubwa, kwa sababu hawa wanaweza kuingia kwenye mwili wako, wakauharibu mwili wako, wakaharibu biashara yako, wakaharibu shughuli zako, wakaharibu ndoa yako, wakaharibu kazi yako, wakaharibu kilimo chako, wakaharibu ufugaji wako, wakaharibu chochote katika maisha yako. Sasa hawa wana njia hiyo. Pia unaweza kutumia dawa ukajipaka. Iko miti na dawa za mafuta ambazo ukijipaka shetani anakuogopa, anakukimbia, hawezi kurudi, atakaa mbali na wewe.
Miaka hii imeonekana kama kuna watu wengi sana wana majini.
Tofauti labda kidogo na wenzetu. Labda ni shida nini kwamba sisi tumependwa sana na majini, au labda sisi tuna makosa sana dhidi ya majini, ndio maana imekuwa ni hivyo kawaida kwamba kwenye nyumba zetu majini, yani matatizo hayaishi kwa sababu ya majini.
Narudia tena, mwanzoni wazee wetu hawakuwa wanafanya uadui kwa kubomoa makazi ya majini. Kwa hiyo majini walikuwa salama, na majini wengine walikuwa wanaishi maeneo hata binadamu hawakutani nao, kwa sababu kijiji kidogo kina watu wachache, misitu mikubwa, majini wanaishi huko. Mtu akienda labda kakata kuni, kuni zenyewe ni kavu ambazo haziwezi kuleta madhara yote kwa jini. Utandawazi ulipokuja kupiga mabomu ambayo yanakwenda kuvunja mawe za milima ambayo inatengenezwa barabara kwa maana ya baruti, kupiga baruti zinazokwenda kutoa madini chini ya ardhi, kuvua kwa nyavu kubwa, kukata kwa misitu kupata mbao, kote kulipelekea sisi kwenda kubomoa makazi ya majini. Majini walipogundua kuharibiwa katika nyumba zao kama uvamizi, na wao wakatuma watu kutaka kujua huyu mvamizi ni nani. Wakagundua binadamu ndo mvamizi mkubwa, na wao wakaamua kulipa kisasi kwa yale mabaya waliofanyiwa kwa watoto wao na vizazi vyao. Nini walichokifanya? Na wakaleta mashambulizi katika jamii. Sasa mashetani wengi wamekuwa wanawaingia watu sasa hivi kwa sababu binadamu wengi wanaishi sasa hivi bila tahadhari ya mashetani wa kijini. Anaishi katika hali ya kumkera Mungu, anaishi katika hali isiyokuwa ya tohara. Mwisho wa siku majini wale wanawaingia na kuharibu maisha.
Sawa, hapo hapo. Kuna huyu jini maarufu sana huyu, wanamuita jini mahaba. Lakini kuna watu wanasemaga kwamba anatokewa na jini mahaba, ile jini labda linampenda, inawezekana anazaa naye, linampa na mali. Watu wanakuwaga na stories. Lakini vile vile kuna jini mahaba ambalo linaonekanaga baadaye linakuja, lina kama linawaharibia watu, yani linamharibia mtu maisha yake, labda ndoa yake inakuwa hivyo. Huyu jini mahaba ni nani hasa?
Jini mahaba ni jini kama binadamu ambaye yeye ana utashi na tamaa ya kuwa na mahusiano na mwanadamu, ima mwanamme au mwanamke, lakini anakuwa anatamani kuwa na mahusiano na mwanadamu. Kama ni jini mwanamke anatamani kuwa na mahusiano na jini na mwanadamu mwanamume, na kama jini mwanamume basi anatamani kuwa na mahusiano na mwanadamu mwanamke. Hiyo ndo kanuni ya majini, na wanaishi hivyo. Wanaweza kufanya mahusiano na mwanamume au mwanamke katika binadamu. Sasa nini kinachotokea? Jini anampenda mwanadamu vile alivyo, kama mwanadamu anavyopendwa na mwanadamu mwenzake. Na kile kitendo cha kumpenda mwanadamu anamtengenezea wivu. Ule wivu anapotengenezea, baadhi ya majini ni waganga, baadhi ya majini ni wachawi. Kwa hiyo anakufunga kupunguza mapenzi ya kupendwa na watu wengine au majini wengine. Hiki kifungo yeye anakifanya kwa nia nzuri tu ya kutaka kumiliki na kukudhibiti. Lakini madhara yanayokuja kwa mwanadamu ni kwamba kitendo cha kufunga kwa kukudhibiti na kumiliki huishii tu kwenye udhibiti wa biashara na kazi, utakwenda mbali zaidi, utafunga ndoa, utafunga mahusiano, utafunga kazi, utafunga biashara. Ndio maana mwisho wa siku unajikuta kile unachofanya kimeharibika. Lakini kinaharibika na nini? Kinaharibika kutokana na majini wale wanaozunguka katika eneo lile. Inafunga mapenzi yao kwako yanakuwa makubwa, wanakufunga wewe ili usiende, usiwe na mahusiano mengine, lakini kile kifungo kwako hakiishii kwenye mahusiano. Kitafunga biashara, kitafunga kazi, kitafunga ndoa, kitafunga kizazi, kitafunga vitu vingi. Yeye amevifanya kwa lengo la mapenzi ili kuzuia usiwe na mahusiano mengine, lakini wewe kinachokukuta ni kuharibia maisha.